Mwanamuziki maarufu wa pop ama muziki aina ya pop ambaye anajulikana kama Michael Jackson alifariki dunia mwaka 2009, lakini toka kifo chake mpaka leo hii hapa unaambiwa kwamba umaarufu wa Michael Jackson bado unazidi kuongezeka. Ni mmoja kati ya wasanii ambao anazidi kupata umaarufu hata baada ya kifo chake, na pia ameshawahi kushinda tuzo kama legend ambaye pia amechangia pakubwa sana kwenye sanaa ya muziki duniani. Sasa Michael Jackson bana, hata kipindi cha uhai wake ni mmoja kati ya wasanii ambaye aliwahi kukiri kwamba umaarufu ulikuwa unamtesa, yani kiasi kwamba alikuwa maarufu alafu maarufu tena kiasi kwamba alikuwa anachoka sometime kujikuta kuwa maarufu. Sijui kama unanielewa, yani umaarufu ambao ulikuwa umepitiliza kabisa. Sasa kuna hii socks ambayo sasa hivi unaambiwa kwamba inauzwa na ni socks ambayo aliitumia yeye kipindi cha uhai wake, na sasa hivi bana imeingia sokoni kwenye mnada na gharama za pesa ambazo zinauzwa soksi bana, nadhani kwamba zitakushangaza kiaina. Soksi za zamani za marehemu Michael Jackson aliovaa wakati wa tamasha mwaka wa 1997, yani ni socks ambayo imekuwa in existence toka mwaka 1997 na mpaka saizi mwaka 2025. E bana, hiyo ni zaidi ya miaka 20, socks ambayo imedumu zaidi ya miaka 20 mpaka leo hii hapa. To be very specific bana, ni socks ambayo imekaa miaka 28 mpaka saizi hapa. Sasa unaambiwa kwamba inauzwa kwa zaidi ya dola 8,000. Kwa pesa za Kitanzania ni takriban shilingi milioni 21 ama kwa pesa za Kenya zaidi ya shilingi milioni 1. Hiyo ni socks tu, yani pea moja ya socks katika mnada ambao unafanyika kule nchini Ufaransa mpaka kufikia hatua kwamba mtu amejitolea kabisa kununua socks hiyo, sababu baada ya mnada kufanyika, of course unajua kabisa kwenye masuala ya auction ama mnada ni kwamba huwa inatokea kwamba bidhaa inachukuliwa na mtu ambaye atakuwa ametoa kiasi kikubwa cha pesa miongoni mwa wale ambao watakuwa wanataka kununua bidhaa hiyo. Sasa bana, aliyefanikiwa kuondoka na socks hii hapa zilimtoka dola 8,000 za Kimarekani ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 21 pesa za Kitanzania. Ladies and gentlemen, unajua hii ni kutokana kwa umaarufu ambao MJ ama Michael Jackson alikuwa nao, na sasa huyu ambaye alinunua sijui atakuwa ameinunua kwa faida gani, au sio bana? Lakini kingine ambacho pia utakuwa ukijui ni kwamba Michael Jackson kipindi cha uhai wake ni moja kati ya watu ambao walikuwa maarufu sana. Kipindi anakwenda kufariki dunia alikuwa ameshajizolea umaarufu mkubwa sana. Show ambayo alikuwa anahitajika kuifanya, unaambia kwamba ilikuwa ameshauza tiketi zote, lakini kwa bahati mbaya bana hakufanikiwa kufanya hiyo show, maana alifariki siku kadhaa kabla ya show yenyewe. Na kuna kipindi pia nikizungumzia watu ambao umaarufu wameupata na wamezidi kuupata mpaka kwenye kifo chao ni pamoja na marehemu Tupac ambaye pia gari lake pia ilikuwa linapigwa mnada, gari ambalo unaambia kwamba kipindi anafariki alikuwa analiendesha, si ndio? Sasa unaambia kwamba gari ilikuwa inauzwa kwa pesa ndefu sana na alikuwa kwenye mnada kiasi kwamba hamna mtu ambaye hata alikuwa amefanikiwa kuweza kufikisha kiasi cha pesa ambacho kilikuwa kinahitajika kwenye kuuza ama kununua gari hilo. Sasa MJ bana, socks zake zimeshanunuliwa na gharama zake ni shilingi dola ama ni dola 8,000, sio shilingi dola, bali ni dola 8,000 za Kimarekani. Sasa najaribu kujiuliza bana, koti lake kama lipo, suruali labda na vitu kama hivyo vitakwenda kwa bei gani? I don't know.